Leo nikitumia muda mrefu nitakuwa nakosea, kwa sababu nimekuwa na wewe toka asubuhi. Umetumia muda wako karibia wa siku nzima. Nimemwachia kakangu Majaliwa masaa 4 yaliyobaki ya siku. Lakini nisimame hapa kukushukuru sana Mheshimiwa Rais. Umefanya kazi kubwa kwangu. Umeshuhudia mwenyewe zile bilioni 2.8 ulizotupa kwa ajili ya afya, karibia bilioni 3.8 ulizotupa kwa ajili ya maji, bilioni 24 za umeme, ukiacha barabara, elimu na maeneo mengine. Huu ni ushahidi tosha kwamba serikali yako ya awamu ya 5 imeamua kusimamia makusanyo na kusimamia matumizi, na ndio maana fedha hizi zimepatikana na miradi inaendelea. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa Mtama nakushukuru sana. Lakini leo Rais, umetufanyia wema mkubwa kwetu. Umeamua kutupa halmashauri yetu ya Mtama. Rais, siwezi kupata maneno mazuri ya kutosha kukushukuru kwa uamuzi wako huu wa kijasiri, wa kizalendo na wa kutambua kwa kiasi gani wanamtama tulikuwa tunahitaji halmashauri yetu. Nikuahidi jambo moja, Rais, kwetu sisi wewe umemaliza kazi. Kazi iliyobaki ni kwetu kwenye serikali za mitaa, mwakani kwa madiwani. Jimbo chaguzi wangu Rais umemaliza kabisa. Kiti changu pale bungeni na hakika nitakikuta. Lakini kura zako basi safari hii Rais utudai za kutosha. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Pamoja na hayo, mkoa wa Lindi, uchaguzi wa mwaka 2015 majimbo 4 tulipangisha. Jimbo moja la Liwale tumerudisha. Yamebaki majimbo matatu. Jambo moja la matumaini, Mheshimiwa Rais, waliopanga muda wao wa kupanga umeisha, kodi yao imeisha, na hatuna mpango wa kuwapangisha tena. Nikuhakikishie tutayarudisha mahali salama na mahali halali. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na kukaribisha tena na tena na tena Lindi. Wanalindi tunakupenda, tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki na akupe afya njema wewe na wote wanaokusaidia. Asante sana.